Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, yule striker mwa Ivory Coast Yikpe Gnamien huenda akaweza kufunga safari muda wowote kuanzia hivi sasa na kuweza kurejea nchini kwao. Hii ni mara baada ya kupishana kimakubaliano na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Akizungumzia suala hili, afisa mhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga Antonio Nugaz ameeleza kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga chini ya kamati ya ufundi wamemtaka Yikpe Gnamien kuweza kufanya majaribio ya siku 10 kwanza ili kuweza kujiridhisha na ubora ama na kiwango ambacho alichonacho, ili wasiweze kujirudia ama kurudia makosa ambayo ameshawahi kufanya kwa ajili ya kusajili wachezaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Akimzungumzia Yikpe Gnamien, afisa mhamasishaji huyo Antonio Nugaz ameweza kuweka wazi kwamba amefunga mabao 6 mpaka hivi sasa katika mechi 10 ambazo amecheza, kitu ambacho kinawafanya uongozi pamoja na benchi la ufundi kuweza kumtaka aweze kufanya majaribio ndani ya siku 10 ili aweze kuonesha kile alichonacho, kama ataweza kufikia matakwa ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwenye idara ya ushambuliaji. Yanga imekuwa na matatizo ya kusajili maforward ambao wamekuja na wanashindwa kuperform ama kudeliver kile ambacho uongozi pamoja na benchi la ufundi umekuwa ukitaka. Hii ndio siri pekee iliyowafanya wao kumtaka striker huyu kutokea nchini Ivory Coast Yikpe Gnamien kuweza kufanya majaribio, na mwenyewe akaweza kugoma kutokana na maelezo ya Antonio Nugaz na kuelezea kwa nini swala hili limekuwa likivuma kwenye mitandao mingi kwamba anaweza kufunga safari kurejea. Na Yikpe Gnamien kutokana na maelezo yake amesema makubaliano ya yeye kutoka kule ambapo alikuwa Ivory Coast kuja hapa nchini Tanzania ni kuja kusaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga, lakini pia akuja akukubaliana, hakuna kipengele cha makubaliano ya yeye kuja hapa nchini Tanzania kuweza kufanya majaribio. Hichi ndicho kitu ambacho kimekwamisha dili la kusajiliwa kwa Yikpe Gnamien mpaka hivi sasa katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa ni Dar es Salaam Young Africans hapa nao wazungumzie. Kwa hiyo kidogo ameona kama profile yake itakuwa imeshuka endapo atakubali kuweza kufanya majaribio, kwa sababu mwisho wa siku tunafahamu majaribio mwisho wa siku kuna kufaulu ama kuna kufeli. Kwa hiyo endapo atafeli, ina maana profile yake itashuka, na kwenye endapo kuna timu nyingine kama alivyoweza kueleza kwamba kuna timu nyingine kwenye Guinea ya Ikweta zinaweza kumtaka na zimeweka ofa mezani, ofa ambazo anaweza akazifuata. Kwa hiyo endapo akifanya majaribio akafeli, basi itaonekana hata hizo timu ambazo zinamtaka hivi sasa, basi itaonekana kwamba amefeli na anaweza akapoteza madili mengine ambayo yako kwenye meza yake. Kwa hiyo ameona ni bora aweze kuondoka hapa nchini Tanzania na kurejea kwao nchini Ivory Coast, lakini ameweka tanabaisha kwamba kuna timu kadha wa kadha kutokea nchini Guinea bado zinaendelea kumtaka na zinatuma ofa mbalimbali kwa meneja wake. Kwa hiyo haoni sababu ya kufanya majaribio hapa nchini Tanzania wakati kuna timu ziko tayari kuweza kumpa mkataba kabisa wa kuanza kutumikia timu hizo. Na Dar es Salaam Young Africans zinaonekana haina shida kama ambavyo afisa mhamasishaji ameweza kueleza. Ameeleza kwamba wana forward wawili ambao wamewasajili ambaye ni Tariq Seif Kiakala, lakini pia wamemsajili Ditram Nchimbi kutokea pale Polisi Tanzania alipokuwa kwa mkopo, lakini origin yake alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Azam FC. Kwa hiyo hakuna haja ya kusajili forward mwingine Yikpe Gnamien kama hawataweza kufata masharti ambayo uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unaweza kumtaka aweze kufanya kwa muda na wakati kama huu. Kwa hiyo ni mambo ambayo ameweza kuyaeleza Antonio Nugaz kwa undani kutokana na tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na forward huyu kuweza kufunga safari muda wowote kuanzia hivi sasa kuelekea nchini kwao Ivory Coast ambapo ndo alipotokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaendelea kutrend, lakini pia nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu kumuhusu forward huyo Yikpe Gnamien. Hebu niachie na wewe comment yako na mawazo yako. Unahisi kwamba Yikpe amekuja angeweza kufanya majaribio ama unahisi tu ni fresh aondoke zake, kwani kuna mastriker wengi, kuna David Molinga Falcao, kuna Ditram Nchimbi ambaye ndo amesajiliwa hivi sasa, lakini pia tumemwona Tariq Seif Kiakala na yeye akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unahisi ni bora aondoke ama angesajiliwa na yeye ili aweze kuongeza katika ile forward line ya Yanga, aweze kuongeza nguvu pale kutokana na kuwa na forward wachache. Lakini pia Nugaz amewatoa wanayanga hofu na wasiwasi kuhusiana na striker huyu, akitanabaisha kwamba sio striker pekee ambayo Yanga walikuwa wanamtegemea kwamba angekuja kufanya mabadiliko ama mapinduzi kwenye ile safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo amewatoa hofu wanayanga kuhusiana na forward huyu kwamba hata kama akiondoka bila kufanya majaribio na kukubaliwa na uongozi, basi Yanga haitakuwa na shaka na forward, akimtaja David Molinga kuwa yuko proper kabisa kwenye forward line, lakini pia akiwataja hawa ambao wamesajiliwa kwa kipindi hichi cha dirisha dogo, Ditram Nchimbi pamoja na Tariq Seif, kwamba wana uwezo wa kuifikisha Yanga kule ambapo wanataka. Kwa hiyo hawana haja hii ilikuwa ni ziada tu ya kumsajili Yikpe, lakini kama imetokea kutokubaliana baina yao, basi wataachana naye na ataweza kurejea kule nchini kwao. Lakini kama tunavyofahamu, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimeelekea kule Mbeya kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mbeya City utakaopigwa siku ya tarehe 24, na taarifa zilizopo ni kwamba kuna watu ambao bado hawajaripoti kwenye kikosi wakiongozwa na Kelvin Yondan, lakini pia Abdulaziz Makame Bui naye pia hajaripoti kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa. Lakini pia kuna mchezaji mwingine Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto naye pia hajaweza kuripoti kwenye kikosi, na tetesi zinasema kwamba wachezaji hawa wana madai bado ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ndio maana hawajaweza kuripoti kwenye timu ya Yanga mpaka hivi sasa. Na tunavyofahamu Fei Toto na Abdulaziz Makame, timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes ilivyoweza kutolewa kwenye michuano ya CECAFA, ina maana mpaka hivi sasa ilitakiwa wawe angalau wameripoti kwenye mazoezi na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kushiriki kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City, lakini hawajafanya mpaka hivyo sasa, ikidaiwa kuna mgomo baridi baina ya wachezaji hao wawili. Lakini pia Kelvin Patrick Yondan imedaiwa na yeye hajaripoti mpaka hivi sasa kwenye mazoezi mepesi mepesi ya timu ama kwenye safari ya Mbeya, lakini pia amedaiwa na yeye ana mgomo baridi kutokana na malipo ambayo hayajafanywa mpaka hivi sasa. Kama tunavyofahamu, uongozi wa Yanga umefanya makubwa sana kwenye dirisha dogo la usajili, lakini hiyo inaweza kuwa na side effects kwa wachezaji ambao wengine walikuwa na madeni. Tumeshuhudia Mrisho Khalfan Ngassa akilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutolipwa stahiki zake mpaka hivi sasa, lakini pia hizo side effects zinaweza kuwakuta kina Kelvin Yondan ambao wanaona mpaka hivi sasa hawajalipwa madeni yao, kwa hiyo na wao wanaweza kutia mgomo baridi ndani ya Yanga.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.